Haleluya, watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Kwa siku ya leo tunakuwa na mada ya kusema simama katika Yesu Kristu, simama katika msingi wa Yesu Kristu, usiondoke katika msingi wa Yesu Kristu kwa sababu ya lolote itakayokukuta au kwa sababu ya lolote itakayokukumba katika maisha yako. Wewe simama pamoja na Yesu Kristu, kwa sababu Yesu Kristu ndio njia yako ya kupeleka mbinguni. Simama katika Yesu Kristo. Twende tuangalie mkitabu kya Kutoka 14:13, tusiki banatuambia. Banasema Musa akawaambia watu, musiogope, simameni tu muone okovu wa Bwana ambao atawafanyia nyinyi leo, kwa maana Wamisri ambao muliwaona leo hamutawaona tena hata milele. Hii ndugu yangu ni kipindi cha Waisraeli. Waisraeli waliwatoa katika Misri, kwa sababu ukifuata kitu kia kwanza, kipindi Waisraeli walikuwa katika Misri, Musa alifanya mirakle mingi sana katika Misri, lakini hakuna mwenye alikubali mirakle ya nani? Ya Musa. Unasikia? Kwa sababu wangekubali hawangefika kulalamika kule kujangwa kwenye walifika. Hapa ni kipindi wanafika katika jangwa, wanaona mbele yao kuna bahari kubwa, wanaona nyuma yao madui yanawafuata, Farao na jeshi wake wanasimama wanawafuata. Ndugu yangu, wakasema Musa, Musa. Ukifuatilia huku chini wanakuambia Musa, akamwambia Musa, maana yake wewe haukuona makaburi katika Misri, unapenda kia kutuisha mjangwa? Kwa sababu walikuwa watu wa kusaulika ile miracle yenye Mungu aliwafanyizia, ya kusahau ya kwamba Bwana njo mwenye wa kila kitu na njo mwenye dunia yote hii na njo mwenye kila kitu kinachopatikana chini ya jua hapa ni kia Mungu. Lakini wao wakajisaulika, wakakamata tu akili ya kibinadamu, wakamwambia Musa, kwa nini au kutuona? Maana kule kumisri hakuna makaburi yasikuzikiwa makaburi ya wankambo wetu, lakini unataka kutuisha kujangwa, kwa sababu walitazama mbele kuna bahari kubwa, nyuma kuna maadui, wanashindwa nafasi ya kukimbilia, lakini wanasahau ya kwamba ule Mungu aliwatosha katika Misri, kwa sababu moyo wa Farao ulikuwa mgumu sana. Haikuwa rahisi Farao kuwatosha wana wa Israeli kwa bila mirakle ya Mungu. Haikukuwa rahisi ndugu yangu. Alifanya mirakle 10 yote, maajabu 10 yenye Mungu alifanya, lakini Farao alitia moyo mgumu. Haikukuwa kwa akili ya Musa, haikukuwa kwa mawazo ya Musa, haikukuwa kwa lolote la Musa, isipokuwa ilikuwa ni nguvu ya Mungu ya kuonesha ukubwa wake. Na ndio iliwatosha Waisraeli katika jangwa. Iliwatosha Waisraeli katika Misri, pardon. Kwa sababu Farao alikuwa yeye njo yeye, alikuwa yeye anajiona kama yeye njo kila kitu. Mungu akifanya hiki, naye anaita watu wake wote, anakuya nao wafumu, waganga, wanani, anawatia pale na wao wanafanya kile. Akifanya hivi. Lakini ndugu yangu, nataka kukuambia kwa siku ya leo, jua kama miracle ya wafumu, miracle ya waganga ina mipaka yao, lakini ya Mungu haina mipaka, never. Ya Mungu haina mipaka, inaendelea kwa gisi kadiri utakavyotunza wokovu wako uwe na Mungu wako, na utaona miracle ya Mungu haina mipaka kwako. Lakini ya wafumu ina mipaka, lakini ya waganga ina mipaka, ya Mungu wetu haina mipaka, hapana. Ni inajikuta Farao alisema huyu Mungu wao sio Mungu wa kawaida, uruhusu waende, kwa sababu Mungu wetu tunayemwabudu sio Mungu wa kawaida, hapana, wala sio binadamu, wala hafananishwi ndugu yangu, hapana, hafananishwi na chochote. Sio Mungu wa kawaida, na maajabu yake haina ya kawaida, ni ya mshangao, sio ya kawaida, ni ya mshangao.
Sio ile ya wafumu ya kuzoea kila mara huyu anaenda anapata, akipeleka ni dolare anapata yenyewe anatafuta. Huyu akienda anapata mtoto. Huyu ya Mungu ni ya mshangao ya kusema nani aliyefanya kile kitu kwa ule mtu? Ni Mungu wake aliyemwabudu usiku na mchana, na ndio alifanya kile kitendo. Kumbe ndugu yangu, usiogope unapotembea katika neno lako ya Mungu, unapotembea katika imani yako, unaona mbele yako kuna vikwazo, unaona nyuma kuna kikwazo, labda ni ndugu yako ya karibu, labda ni mtoto yako, labda ni bwana yako. Ndugu yangu, usirudi nyuma wala usiogope, songa mbele. Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Lakini unaposikia uoga, unaposimama katika na kutetemeka, unampatia shetani nafasi. Ndugu yangu, unampatia shetani nafasi kwa ajili ya maisha yako. Lakini unaposimama na kumtegemea Bwana na kumjua Bwana ni nani katika maisha yako, ndugu yangu, utafanyikiwa. Unapotembea katika miba, mwambie Mungu wangu, nahitaji bilato vya kufinyanga hii miba, hata kama ni virefu kama misumari, nahitaji bilato vya kuvukia navyo. Unapofika katika majiwe, mwambie Mungu, nahitaji miguu yako Mungu wangu, ili nipate kutembea nivuke hii majiwe. Unapopita katika milima, mwambie Mungu, nahitaji gongo yako Baba, nahitaji gongo ya kutembelea nayo katika milima, ili nitie nguvu, peke yangu siwezi. Na utasimama ndugu yangu, na utafika kwenye uko naenda. Lakini ukiangalia majaribu, ukiangalia maneno, ukiangalia lolote, hautafika. Hapana. Sikari kufasiria siri ya shetani. Shetani ameshasimama ndugu yangu, ameshasimama kwa sababu hangamize watumishi wa Mungu, hangamize watu wa Mungu. Sasa na wewe ndugu yangu, ukikuwa ya kusema unaangalia watu, shetani anatumikisha ni watu, hautamwona shetani anakutokea. Hapana. Ukiangalia kusema ni unafanya nini ndugu yangu, ujue kwamba utajuta. Utajuta ndugu yangu, utajutia, kwa sababu unaangalia majaribu inakuwa mingi, unaangalia kinakuwa mingi, unaanza kusononeka. Unaanza kusononeka, hiki kinanikutanisha paka mie, hiki kinanikutanisha. Pa kusema ufike kwenye Mungu alikuandaa haina rahisi ndugu yangu. Pa kusema ufike kwenye Mungu alikuandaa ndugu yangu haina rahisi. Kuna kutukanwa kwanza, bata kuelewa kumbele kule kuna kutukanwa, kuna kufunzwa chochote. Hata Yesu pa kusema atimize kila kitu kyote haikukuwa rahisi. Alitukanwa, alifanyizwa kila kitu kenye watu waliona duniani, lakini kumwisho wakaelewa, wakasema huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Na wewe wataelewa, hapana, hawatakuelewa hapa sasa, hapana. Mungu anatengeneza ushuhuda wako, Mungu anatengeneza, anakutengeneza kwanza kwa sababu ufike lengo yenyewe alikuandalia Mungu. Lengo yenyewe alimwandalia Yesu ilifika, haikukuwa rahisi kwa kusema Yesu Kristo afike. Hata wa mitume wa Yesu kipindi walisema bafikie lengo yao yenye Mungu aliwaandalia, haikukuwa rahisi. Walitukanwa, walizarauliwa, walifanya chochote. Ndugu yangu, simama katika neno la Bwana, usiogope. Usiangalie sasa mbele yangu kuko bahari kubwa, nyuma yangu maadui wananifuata. Hawana na nguvu mbele ya Mungu. Hapana ndugu yangu. Usisaulike ya kwamba Mungu ni Mungu tu, lakini ogopa mchanganyiko, kwa sababu Mungu wetu ana mchanganyiko. Hapana. Mungu wetu ana mchanganyiko. Mungu wetu sio asema unajichanga masanamu, unajichanga na asema huyu namwomba Mungu. Hapana, sio vile, hapana. Kumbe ndugu yangu, ujiangalie. Usianguke kwa sababu ya majaribu. Usianguke, jitie matumaini, jitie kwa Yesu Kristu. Yesu ni mfariji wa kila kitu ndugu yangu. Yesu ni mfariji wa kila kitu. Unapomtegemea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, anakupatia faraja, anakupatia chochote kenye unahitaji katika maisha yako, kwa sababu unategemea jina la Yesu pekee. Hautegemei miungu wala mchanganyiko, hautegemei chochote. Hapana ndugu yangu, simama katika imani ya Yesu Kristu, simama katika msingi wa Yesu Kristu ndugu yangu. Kwa sababu unaposimama katika msingi wa Yesu, hata pepo ikuye kwa ajili yako haitafanyikiwa, haitakutenkesha. Hata mawimbi ipike ndugu yangu, kwa sababu Yesu ni msingi mkubwa. Yesu ni msingi mkubwa. Lakini ukitoka katika msingi wa Mungu, ukitoka katika msingi wa Yesu Kristu, kapepo tu kadogo kana kuangusha. Kapepo kadogo ndio kana kuangusha. Mawimbi tu kale kupiga tu kama mawimbi kaivi tu pampa kana kuangusha, kwa sababu hauna katika msingi. Yesu Kristu ni mwamba, Yesu Kristu ni usalama wa binadamu, Yesu Kristu ni kila kitu. Ninamsema huyu Yesu mwenyewe namjua usiku na mchana, ananipiganishia kwa kila kitu kinachonifikia na ndio namtangaza. Sitangazi majina ya kwetu, sitangazi maukoo na ukoo ya kwetu, sitangazi. Tulitaya hapo nyuma nyuma tukufaidika, tulitaya matajiri ya kwetu tukufaidika, tulitaya manini ya kila kitu ya familia tukutaidika, lakini tunataya huyu Yesu, maana tunamjua huyu Yesu mwenyewe anatusaidia kututoa penye tulikuwa, kutuvusha mahali pengine, na kila siku anatenda kutupiganisha usiku na mchana, na ndio tunamtangaza ndugu yangu. Nawe ukimpokea anaweza kubadilisha, atakubadilisha kutoka penye uko kukupeleka mahali pengine. Unapompokea kwa Bwana Mwokozi wako, ya kusema mimi nampokea Yesu Kristo, unaacha kila kitu ndugu yangu, utaona mabadiliko katika maisha yako. Tuangalie Kutoka 14:15. Banatuambia kusema, Bwana akamwambia Musa, kwa nini unalia kwangu? Sema na wana wa Israeli waendelee mbele. Seke dawa ya wokovu ndugu yangu ni kuendelea mbele. Dawa ya wokovu, usiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma unarudi nyuma ndugu yangu. Nyuma kuna vikwazo mingi. Waisraeli hawangekuwa na Musa, wangekufia pale pajangwa, kwa sababu walipenda kuangalia nyuma, wanaangalia mbele, wanashinda nafasi ya kwenda, wanashinda kumwangalia. Holeta wangepandisha macho juu, Mungu wangu utusaidie. Lakini ndugu yangu, wanaangalia nyuma, wanatafuta kurudi nyuma. Nyuma kuna maadui mengi sana, watakukatisha tamaa, watakuvunja moyo, watakudharau, na ukifuata vile vyote ndugu yangu unaanguka. Usiangalie nyuma, songa mbele, songa mbele kwa mbele, uende mbele ndugu yangu, usiangalie nyuma, hapana. Kwa sababu wana wa Israeli waliangalia nyuma, wanakutanisha nyuma, maadui anawafuata, na we adui hawezi kukuacha. Kipindi ulioamua kuokoka, ulitangaza vita wewe na shetani. Kipindi uliamua kusema mimi naacha vyote vya shetani na mfuata Yesu Kristo, jua ulitangaza vita. Na vita ina shetani hatakukujia yeye mwenyewe, hapana. Atatumia ni watu wenyewe watakuya sasa kukuvunja moyo, ni watu wenyewe watakuya kukupiganisha vita, kwa sababu waue kilichokuwa ndani yako, kile Mungu alikusudia ndani yako. Usifike mahali popote Mungu alikusudia, kwa sababu shetani ameona Mungu alitia kitu cha lazima ndani yako, hacha nitumikishe watu waende wavunje kile kitu kenye Mungu alitia ndani yake. Lakini usipoangalia nyuma, unaangalia mbele, ndugu yangu, utasimama. Musa akawaambia, kwa nini mnalia? Na Mungu anasema, ambia wana wa Israeli wasonge mbele. Kumbe dawa ya wokovu, dawa ya kusimama katika Bwana ni kusonga mbele ndugu yangu. Usiangalie nyuma. Unapoangalia nyuma unaanguka katika majaribu. Utaeleweka hata na wamoja, hata mbili, hata moja, hata watatu watakuelewa. Usipende kueleweka hata na watu elfu wala wangapi, wala usitafute sifa, wala usitafute sababu nione mimi njoo wa hivi, mimi njoo shujaa. We peleka injili ya Bwana ndugu yangu, peleka injili ya Bwana. Simama katika neno la Bwana, simama katika msingi wa Yesu Kristo ndugu yangu. Usitoke katika msingi. Ukitoka katika msingi, kila kitu kitapita kwa ajili yako, kitakukamata, kwa sababu msingi umesha kuondoka. Unapoikala katika Yesu Kristo, hata nani, hata mchawi, na watakuta wewe ndio mchawi sasa, kwa sababu mchawi anakutafuta mnamna yote na kushindwa. Atasema huyu mtu anatumikisha kitu gani kenye hapatikani? Atasema huyu mtu kumbe ni mchawi wa kwanza. Atasema huyu mtu ni mchawi katika wachawi. Na wewe sema kweli niko mchawi katika Yesu Kristo. Itika ule uchawi, kwa sababu Yesu ni mchawi wa kwanza.
Uchawi wake hauna mpaka, hapana. Uchawi wake sio ule wa wachawi wengine wa kuua watu. Uchawi wake sio ule wa kunagulisha vitu visivyostahili. Uchawi wa Bwana ni ule unakutosha mahali popote ulipokuwa, unakupeleka pengine, unakugeuza, unakubadilisha. Ndugu yangu, njoo uchawi wa Bwana na anakuonekana usiku na mchana, ndugu yangu. Anatenda maajabu isiyozimika, anatenda maajabu makubwa isiyoeleweka. Unajitambua kusema hii niko naiona ni Mungu ananitendea mie au ni kitu gani? Anakutendea maajabu ishumake isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu Mungu wetu hana wa kawaida. Hapana ndugu yangu, Mungu wetu sio wa kawaida. Mungu wetu sijui nimsimulie namna gani ndugu yangu, Mungu sio wa kawaida, hapana. Kumbe ndugu yangu, usiogope, usiangalie nyuma, angalia mbele, songa mbele. Funga mshipi ndugu yangu, songa mbele. Nyuma kuna majaribu, nyuma kuna kikwazo, nyuma kuna maadui. Misri anakufuata, hawezi kukuacha, hapana. Wamisri wanakufuata usiku na mchana. Sasa unapoangalia na kama ukitoka katika msingi wa Bwana, wanakuvunja moyo, kwa sababu ukiangalia kwa macho ya binadamu unaona wao ni wengi kushinda mimi. Lakini unapotazama katika macho ya kiroho unasema hata wajigrupe dunia nzima, ninajua ninaye Bwana ananipiganisha usiku na mchana, ninaye Bwana kamanda wa mavita, ninaye Bwana na jeshi kubwa kushinda wao. Na utasimama katika imani yako ndugu yangu. Musa alisimama na mpaka vile akafika akawavusha Waisraeli. Na Wamisri walipenda kupeleka kiburi tena wawafuate, waliangamia. Waliangamia. Waisraeli waliona vitumba vyao, waliona maiti yao kunchikavu, inakuwa inatupa kunchikavu, unasikia wanakuwa ni maiti. Wanakuwa ni maiti ndugu yangu. Kumbe na wale wankukufuata, na wale wankupiganishia, kila chama ya kujinula kwa ajili yako ndugu yangu, simama katika Yesu Kristo, usiogope. Jaribu ni kubwa, maana shetani ameshasimama. Hawezi tumikisha miti, hapana. Hawezi tumikisha vitu vingine, ni watu watatumikisha. Labda ni mtoto yako mnyumba, labda ni bwana yako, labda ni bibi yako, labda ni mama, labda ni kaka, ni ndugu, ni nani, hatatumikisha paka ule. Kumbe ndugu yangu, simama katika Bwana, usitenkeshwe na adui zako, usitenkeshwe na maneno, usitenkeshwe na chochote, hapana. Uwe simama katika Bwana. Pakusema Yesu Kristo afikishe lengo yenyewe Mungu alimkusudia, palipitwa. Hapakuwa rahisi, hapana. Hapakuwa rahisi. Hata wa mitume wa Yesu haikukuwa rahisi. Mpaka vile walikuwa wanafika wanachinjiwa, wanafika wanauiwa, haikukuwa rahisi ndugu yangu. Na wewe simama katika Yesu Kristo ili ndugu yangu uone mkono wa Bwana katika maisha yako, uone makuu ya Bwana aliwatendea Waisraeli na watakutendea unaposoma katika neno lake na kumtumainia Bwana kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yako. Ndugu yangu, ni machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Inasema simama katika Yesu Kristo, usiondoke msingi wa Bwana. Yesu anakuhitaji na Yesu anakuita, anasema rudia kwake. Ulitoka muda mrefu kwenye huko, sio njia yako, hapana. Uende kunjia yako, unatembelea njia isiyokuwa yako. Hii tulifundishwa na wankambo, tulifundishwa na wazazi, tulifundishwa na shetani, sio njia yetu, hapana. Tumurudilie Mungu ndugu yangu. Title ya leo tunasema simama katika Yesu Kristo, usiondoke katika msingi wa Bwana. Ni machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen.